Kwaku Asante anaongoza timu ya waandishi wa habari wa kuhakiki ukweli Fact-Check Ghana, mradi wa Media Foundation for West Africa wenye makao yake katika mji mkuu Accra. Timu hiyo ina kazi ngumu ya kupambana na habari potofu na upotoshaji kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari vya kawaida. Asante anasema yeye na wanahabari wenzake wana kazi kubwa ya kufanya kuhusu changamoto hiyo.
There's a lot of disinformation out there. You wake up in the morning and you see a lot of mentions and tags.
Kuna taarifa nyingi potofu huko nje. Ukiamka asubuhi unakuta kuna mambo mengi yanaulizwa.
Would you look into this for us?
Je, unaweza kuliangalia hili kwa ajili yetu?
Is this accurate information? Is it really the truth?
Je, hizi ni taarifa sahihi?
Anybody here to help us?
Je, hii ni kweli?
Then we
Kuna yeyote wa kutusaidia? Kisha tunafikia na kusema ndiyo, tumechunguza, huo ndio ukweli, hii si sahihi na hii ni taarifa sahihi.
to this is not accurate. So this is the accurate information.
Kuhakiki ukweli ni kazi ambayo Asante anaipenda. Kwa miaka 5 iliyopita alifanya kazi kuwajuza raia wa Ghana na taarifa sahihi.
It gives me a lot of joy, knowing that you're doing something that directly connects to bringing impact
Inanipa furaha kubwa kujua kwamba unafanya kitu ambacho kinaleta matokeo mazuri na ushawishi wa moja kwa moja kwa watu, kwa sababu habari za uongo zinaweza kuwa na athari mbaya sana.
direct influence on the people, because false information can have very dire impact.
Tizama kipindi cha COVID-19 ambapo kulikuwa na mtiririko wa habari za uongo.
Look at COVID-19, when there was an influx.
Mwanafunzi wa chuo kikuu Portia Fafali Geza anatambua vyema kuhusu athari za habari za uongo kwenye WhatsApp kuhusu makamu wa rais wa Ghana Mahamudu Bawumia kwamba alikuwa anatoa pesa taslimu.
So someone sent a link to me that Bawumia was giving out free money.
Mtu mmoja alinitumia kiungo cha taarifa kwamba Bawumia anagawa pesa.
So I just clicked on the link, did all the process, and it got to a point where I had to share on WhatsApp.
Nilibofya tu kwenye kiungo hicho, nikapitia mchakato wote na ilifika mahali ambapo ilibidi nisambaze habari hiyo kwenye WhatsApp.
I was sharing. At the end of the day, I never got the money.
Nilisambaza na mwisho wa siku sikupata pesa.
So it was then that I realized someone came to tell me that these news are fake, so I wouldn't just follow them.
Kuna mtu alikuja kuniambia kwamba hizi habari ni za uongo, kwa hiyo nisingemwamini, kwa sababu fikiria muda nilitumia kusambaza viungo hivyo.
Because imagine the time I was using to share those news, I could have done something. And at that way, I was using my data and I was sharing something that was very fake.
Sikuweza kufanya chochote na hivyo nilikuwa natumia bundles zangu, nilikuwa nasambaza kitu ambacho ni uzushi.
I felt embarrassed.
Nilipata aibu.
Asante na timu yake wanatumia vifaa vingi vya kidijitali kuchunguza habari. The Invid Fake Debunker ni mojawapo, inasaidia kuthibitisha chanzo cha video yoyote ambayo inachapishwa mtandaoni. Asante anasema vifaa zaidi vya kuchunguza vipo ili kusaidia. Asante haiko peke yake katika vita hivi. Rabiu Al Hassan ni mwandishi wa habari anayefanya kazi hiyo kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Yeye ndiyo kiongozi wa timu ya Fact Space West Africa, shirika la kuhakiki ukweli linalofanya kazi kukabiliana na habari potofu, kadhalika propaganda kote Afrika Magharibi. Ghana Fact ni sehemu ya shirika hilo.
We are not too far off from having bad actors pay attention to what is happening in the country, identify the major fault lines and try to exploit The reason why we are trying in our own small ways to make impact by helping newsrooms in setting up their fact-checking desks, by helping journalists be equipped with more skill sets to be able to identify misinformation and tackle disinformation campaigns.
Hatuko mbali sana kuona watu wenye nia mbaya wakifuatilia kile kinachofanyika nchini, kubaini makosa makubwa na kujaribu kutumia hilo. Sababu tunajaribu kutumia uwezo wetu mdogo kuleta matokeo mazuri kwa kusaidia vyumba vya habari katika kuunda madawati yao ya kuhakiki ukweli, kwa kuwasaidia wanahabari kuwa na ujuzi wa kutosha kutambua habari potofu na kukabiliana na kampeni za taarifa potofu.
Al Hassan na timu yake wanategemea vifaa kadhaa vya kidijitali kuwasaidia katika kazi yao. Kifaa maarufu kati ya hivyo ni kutafuta baadhi ya picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ana matumaini kwamba kuhakiki ukweli inaweza kupunguza taarifa potofu. Al Hassan sasa anawashauri vijana wanaochunguza ukweli kujiunga na timu yake.
I'm fascinated about the fact that I'm able to tell
Nimefurahishwa na ukweli kwamba ninaweza kuwaambia wananchi zaidi ya kile ambacho mtu amesema au zaidi ya kile kilichoripotiwa.
beyond what the person has said or beyond what has been reported. I've been able to go further to know whether that is true or not.
Nimeweza kuchunguza kwa undani kujua kwamba jambo hilo ni ukweli au la.
Kwenye mradi wa Fact-Check Ghana, Asante anashiriki ujuzi wake na wanahabari vijana kuhakikisha kupambana na taarifa potofu inakuwa msingi wa kazi ya mwandishi wa habari.
This was my first experience as a fact checker, transitioning from a fellowship held here, the NGIJ fellowship, and now working with Fact Check Ghana.
Ilikuwa mara ya kwanza kufanya kazi ya kuhakiki ukweli kutoka kwenye programu ya NGIJ, Next Generation Investigative Journalism, na sasa nafanya kazi na mradi wa Fact Check Ghana.
Kwaku has really been instrumental in my journey as a fact checker, because from the fellowship, he was my trainer and now he's my editor.
Kwa kweli umekuwa mchango mkubwa sana katika safari yangu kama mhakiki.
So he's really been very instrumental in my journey as a fact checker.
Patrick Nduwimana, VOA, Washington.